Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah leo bado tunahitaji kuweza kuendelea kusoma ili tuweze kufahamu baina ya mitihani ambayo inayotusibu katika maisha yetu kila siku. Insha Allah leo pia nataka nikufundishe baina ya watu wawili, mtu mmoja ambaye mwenye kulala na taa katika chumba chake na mtu mmoja pia mwenye kupenda kulala kiza katika nyumba yake. Ni nani ambaye mwenye kupata matatizo makubwa na ni nani ambaye anaweza akakumbwa na mitihani mikubwa katika maisha yake kati ya watu hawa wawili? Kwanza, wewe kama unapenda sana kulala na taa, nataka tu nikupe faida, nataka tu nikufunze fahamu ya kwamba wewe unaopenda kulala na taa, ni shida gani zinazokukumba mpaka unashindwa kulala kiza. Sababu ya kwanza, utakuwa una jini aina ya maiti. Jini huyu ukilala kiza tu cha moto utakiona, ukilala kiza tu hizo njozi utakazoziota utaziona. Aidha huyu jini akaja akakulalia katika kifua chako, na baada ya kukulalia huyu jini katika kifua chako utaota njozi ambayo ukiwa unajiona kama uko macho lakini upo katika usingizi, usingizi ambao kama kuna kitu kimekuja ambacho wewe unahitaji kupambana kuweza kuamka kutoka katika huu usingizi, lakini matokeo yake utakuwa umekatwa viungo vyote, yani mikono, miguu haina nguvu kuweza kuamka katika njozi hii, kwa sababu yule jini anakuwa ni mwenye kukulalia katika kifua chako. Huyu ni jini aina ya maiti, anakulalia katika kifua chako ili usiweze kuamka katika kifua chako, ili minalijini wa ins, mashetani wa kijini wa kibinadamu, yani wachawi, watakapoingia katika nyumba yako wapate fursa ya kukupiga chale tochi katika mwili wako, wa kufanya vyovyote katika mwili wako, au wakupiga chale katika mwili wako ambazo binafsi wewe mwenyewe ushawahi kuziona katika mwili wako, katika sehemu yako ya kifua, katika mapaja, katika kiuno. Hizi ni sehemu ambazo wachawi hupenda sana kuwapiga watu chale tochi katika miili yao, ili kuwafunga maisha yao yawe magumu, ili kuwafunga wasiolewe, ili kuwafungwa wachukiwe, ili kuwafunga ili wapate mitihani katika maisha yao. Kama una tabia hii ya kulala na taa katika chumba chako, basi fahamu siku utakayolala na kiza utapata mtihani mkubwa, na njozi zako zitakuwa ni mbaya, ni njozi za kutisha. Na kama utaota njozi nyoka amejizingirisha zingirisha hivi pembeni, alafu amekuinulia hivi kichwa, basi fahamu ya kwamba njozi hii ni ishara ambayo ni mbaya sana, ishara ambayo huenda ukakutwa na mtihani wowote katika mwili wako, aidha kuondokewa na miguu, aidha kuondokewa na mikono, aidha kupoteza akili zako, aidha kuwa mwendawazimu katika maisha yako, pasipo wewe mwenyewe kuweza kufahamu na pasipo wewe mwenyewe ndugu zako kuweza kufahamu ya kwamba tatizo lilianzia wapi. Na kama unalala kiza, siku ambayo utakayolala na taa, basi fahamu ya kwamba utaota njozi ambazo ni zile tofauti tofauti. Na siku utakayolala na taa, fahamu ndio siku ambayo utakayoenda kuizima nyota yako. Utakapoenda kuiweka wazi nyota yako, minalijini wal ins watafahamu siku hiyo umelala na taa, watafahamu siku hiyo ni siku ambayo ya kwenda kuibeba nyota yako na kuichukua na kuifunga na kuitumia vibaya na kuifunga moja kwa moja na kukutia maradhi katika maisha yako na kukutia asbabi, aidha wakakupulizia siri, na uenda huyo jini maiti akakukumba katika maisha yako, akakupiga ngwala na ukadondoka chooni, ukapooza upande mmoja, mdomo ukaenda pembeni, na mkono ukapooza na mguu ukapooza, na matatizo yakaanza kunyanyuka katika mwili wako. Hapa nyinyi ambao mnaolala na taa, fahamu ya kwamba nyota zenu zimefungwa. Wengi ukiwafuatilia wanaolala na taa katika majumba yao, kwanza ni waoga, pili maisha yao ni tofauti tofauti hivi kidogo, akili zao ni finyu, sio wachapakazi. Wakiamka asubuhi vichwa vinawauma, migongo inawauma, na akiamka asubuhi wanakuwa ni wenye wachovu, yani wenye uchovu katika miili yao, na sio watendaji kazi vile inavyohitajika kama wanavyohitajika kuweza kufanya kazi. Yani kazi zao zinakuwa ni zile laini laini, sio kazi ambazo zenye kutumia nguvu. Wenye kulala usiku na kiza, mara nyingi kazi zao zinakuwa ni shupavu, kazi zao zinakuwa ni za nguvu, kazi zao zinakuwa ni zenye kuongeza nishati katika Mwili, hata katika ufahamu wao wa akili, katika masuala ya upambanaji, katika masuala ya kusoma Qur'an, katika masuala ya kutafuta tiba baina ya maradhi yanayowasumbua katika miili yao, wanakuwa ni namba moja. Na wewe ambaye unayelala kiza, siku utakayolala na taa ndiyo siku ambayo wachawi watapiga ngoma, watafurahi, wataimba, watakunywa na kusaza, kwa maana siku hiyo itakuwa ni siku ambayo ni kubwa sana, siku ambayo wataitia mkononi nyota yako, na siku ambayo ndipo ambapo matatizo yataanza katika mwili wako, na siku ndizo ambazo utatumiwa jini aina ya maiti, na jini huyu atakutafuta popote ulipo, na huenda akaja kukuingia katika mwili wako na akakupiga ngwala alkadhalika chooni nyumbani kwako, na ukapooza upande mmoja, na matatizo yakaanza kunyanyuka katika mwili wako, ukaanza kupoteza pesa, ukaanza kupoteza gharama, ukaanza kuhangaika huku na kule, na pasipo kupata msaada wa aina yoyote. Huenda ukawa una ndugu wengi, wana uwezo, wana pesa, lakini alkadhalika baada ya kupigwa ili tatizo, baada ya kufungwa nyota yako, baada ya kupuliziwa sumu ambayo yenye kukupoteza katika maisha yako, wanachokifanya hawa minalijini wa insi, wanawapukutisha ndugu zako wote wenye msaada, wale ambao alkadhalika ulikuwa unawategemea, ukiwaomba shilingi 2000 3000 wanakutumia. Kipindi hiko hawataonekana na utabakia kuwa peke yako na utapambana peke yako kutafuta solution, lakini mwisho wa siku mitihani mizito itaenda kukukumba katika maisha yako. Insha Allah leo tutosheke na hili.